Palikuwa na mshindo mkuu, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana mfupa kwa mfupa mwenziwe. Praise God.
Amen.
So I prophesied as I was commanded, and as I was prophesying, there was noise. There was a noise. Kulikuwa na nini? Kelele. So kubali kusikia hiyo kelele. Praise God.
Amen.
There was a rattling sound. Alafu ingine, and the bones came together. Bone to what? Bone to bone. So stage ya kwanza nini ilifanyika? Mifupa ilikuja kwa pamoja? Kwa pamoja. I looked, and tendons and flesh appeared on them, and skin covered them. But there was no breath in them. Praise God.
Amen.
Ilikuwa tu, lakini haikuwa na uhai. There was no breath in them. Praise God. Situation zetu ziko hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We are at this point, but we have no breath. Bwana asifiwe. Praise God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Then he said to me, prophesy to the breath. Hallelujah.
Amen.
We need to prophesy in our situation today. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. If you are looking for that job, prophesy, Oscar. If you have lost everything, you want God to restore them, prophesy. Bwana Yesu asifiwe. Kama umepoteza jamii, prophesy today and God will restore that family. Bwana Yesu asifiwe. Prophesy, prophesy to the breath, prophesy, son of man, and say to it, this is what the sovereign Lord says. Come breath from the four winds and breath into this land that they may live. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
May you get your breath and live today. May you get your breath and live today.
Amen.
Praise God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So I prophesied. The word is I prophesied as he commanded me. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Do we always obey God's commands? Do we? Bwana asifiwe. Do we always obey God's command? Ezekiel obeyed God's command. Praise God. So I prophesied as he commanded me, and breath entered them. May breath enter us today. Praise God.
Amen.
And they came to life and stood up on their feet, a vast army. Praise God.
Amen.
Praise God.
Amen.
And breath entered them, and they came to life. Hallelujah. And stood up on their feet. And they stood up on their feet, a vast army. Praise God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. May we start prophesying in our lives. May we start prophesying in the lives of our children. May we start prophesying in our businesses. Praise God. May we start prophesying in your workplace. Praise God. Mama Japa, ukitengeneza keki, prophesy. Hallelujah.
Amen.
And God will bring us to life. And we will stand in our own feet. Praise God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
What can we learn from this scripture? 5 points na tumalize. Bwana Yesu asifiwe. Number 1, kama andika. Power of speaking life. Praise God. We need to have power of speaking life. Praise God.
Amen.
Ezekiel prophesied. Hakunyamaza tu, he prophesied. Praise God.
Amen.
That is the power of speaking. What do you speak upon your own self? Unajisemeanga nini? Praise God. He prophesied. Number 2, obedience. You need to obey. You need to obey God's commandments. Ezekiel was commanded by God and he obeyed. Praise God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ingine, God brings hopeless situation to life. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiwa katika hali hii, ungeona hili jambo halingewezekana. But in the eyes of the Lord, it is possible. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise God. The last one. You need the Spirit for true life. You need the Spirit for true life. Breath represents the Holy Spirit of God. Praise God.
Amen.
Praise God.
Amen.
Breath represents the Holy Spirit of God. So you need the Spirit for true life. Bwana Yesu asifiwe. Praise God.
Amen.
Ingine, partner with the process. Be a partner in the process. Ezekiel was a partner in the whole process. Be a partner in the whole process. Hallelujah.
Amen.
Praise God. Na ya mwisho ni connect for completion. The bones came together as an army, showing that individual restorations Leads to collective purpose. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. You need to connect for completion. Bwana asifiwe. Praise God. I will pray this afternoon that the Lord will breathe a new life in our situations.
Amen.
Praise God.
Amen.
You are here, you have cried for so long. Umejaribu hili, umejaribu hili, haiwezekani. May God breathe a new life in you this afternoon.
Amen.
Praise God.
Amen.
Praise God.
Amen.
You have lost everything. Bwana Yesu asifiwe. May God breathe a new life in your life.
Amen.
Unakaa saa zingine unaona watoto wamekusumbua. I will pray today God will breathe a new life, that this dry bone will come to life.
Amen.
Praise God.
Amen.
Praise God.
Amen.
May our good Lord bless you. Tusimameni. Sijui ni jambo gani ambalo unapitia adhuhuri ya leo. You want God to give life again. I don't know. But each one of us has a situation that they are going through. Give us, tupatie ile wimbo ya salama, salama. Naliita jina lako, nami niwe salama, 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 naliita jina lako.
Salama. Tusaidie Baba wetu, na ni katika jina la Yesu tumeomba, amen. Bwana asifiwe. Pigie Mungu wetu makofi kwa sababu ya hilo neno. Ninashukuru Mungu. May God bless you so much, Ken, for that word. Na Mungu wetu asaidie zile hali zimekauka katika maisha yetu. Haijalishi ni wokovu wa wale watu ambao unapenda, ambao umekuwa ukiwaombea na wanakaa ni kama wanaendelea kuharibika, wanaenda wamekauka kama zile mifupa. Naomba zile hali, iwe ni kukosa pesa, iwe ni magonjwa, iwe nini, zile hali zimekauka katika maisha yako. Tumeambiwa na mtumishi wa Mungu ya kwamba tuweze kutabiria, tutabirie hizo neno, hizo hali katika maisha yetu. Kama vile mnajua, wiki hii imekuwa gumu sana, sababu tulianza na mgomo Monday juu ya fuel, na nimeona watu wengi wanatabiri na wanatabiria maisha yao, na nimekuwa nikisema ole wao. Wengi wanasema sasa vile fare imeenda juu, bei ya mafuta imeenda juu, hatutakuwa sasa tuna safiri, hatutakuwa tunatumia magari zetu, sababu sasa bei ya mafuta imeshuka. Nami nimekuwa nikiwaambia, wacheni niwaambie, Mungu wetu ni mwaminifu na yeye hachange. Mafuta ilipande ishuke, Mungu habadiliki. Nimekuwa nikiwaambia msijitabirie ati hamutakuwa mnasafiri ama gari zenu hamutakuwa mnatumia sababu ya mafuta. Nimekuwa nikiwaambia watabiri, wajitabirie, waseme tutakuwa tunasafiri, tutakuwa tunatumia magari, tutakuwa tunakula na tunakunywa, na hakuna jambo ambalo litabadilika, sababu tukiomba Mungu yeye habadiliki na anaelewa. Kwa hivyo tutabirie zile hali ziko katika, na ninajua kila mmoja wetu hapo ana zile mifupa, unaona zimekauka, miaka nenda miaka rudi, hizo mifupa zimekuwa, hizo hali zimekuwa zimekauka kama hizo mifupa zenye Ezekieli aliona. Mungu wetu asaidie. Pia tumekuwa tukihubiriwa juu ya kubadilisha majina. Watu wamekubadilika majina, maybe wamesema huu ni maskini, wamesema watoto wako hawezi badilika. Yaani umebadikwa majina, umeitwa majina mingi. Unaweza badilisha haya majina katika jina, useme mimi Mungu kama ni vifo, unasema Mungu hakuna kifo tena. Katika juzi kwetu Limuru, tulienda mazishi ya ndugu yangu, alikuwa amejiuza